Hii ni Ahbab TV. Please usisahau kusubscribe, like, comment and share.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa television ya Ahbab TV, na huu ni mwendelezo wa vile vipindi vyetu tukizungumza masala kadha kadha yanayohusu masala mazima ya kiimani. Tuko katika viunga vya Magomeni Mapipa na tupo hapa kwenye baraza ya kahawa, tunao mashehe wetu hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maalim, karibu sana kwenye Ahbab TV.
Nashukuru nimekaribia katika masala ya kiimani. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii, kwa kuwa mimi ni mwanadamu na Mwenyezi Mungu asema wakulukum rai wakulukum masuula, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja ataulizwa alichokichunga.
Naam.
Kwa hiyo si ajabu kukutana na nyinyi kuniuliza haya masuala ya kiimani, katika imani, masuala ya kidini. Naam, kwa kuwa hata mimi mmoja wenu ni katika mmoja katika wale ambao kuwa nitaulizwa na Mwenyezi Mungu kuwa ulikuwa waona, ulikuwa wasikia, ulikuwa wajua. Ndo hapo Mungu anaposema wakulukum rai wakulukum masuula, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja ataulizwa alichokichunga. Naam.
Shukrani sana mwalimu. Watazamaji wa Ahbab TV wangependa kufahamu wewe ni nani, kisha wape neno la kiimani.
Mimi ni Maulid Mwinyi Mataka, na katika kitu kikubwa Mwenyezi Mungu alichokishusha wakati anamshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliposhusha Qur'ani, kitu cha kwanza alimwambia ikra, ikra bismi rabbika, yani soma kwa jina la Mola wako.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani amaanisha kuwa mwanadamu lazima uwe na elimu kichwani, lazima mwanadamu uwe na elimu kichwani, ndio kitu.
Na ni elimu ya dini.
Na katika elimu ni elimu ya dini, ndipo aliposema hapo ikra, ikra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako.
Alhamdulillah.
Ushanifahamu?
Sawa.
Na katika kusoma hiyo ilikuja kwa Qur'ani, ilikuja kwa Qur'ani. Na katika ubora wa Qur'ani ndipo pale aliposema lau anzalna hadha alqur'ani ala jabali la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Anasema lau kama Qur'ani ningelishusha katika jabali, lau kama Qur'ani ningelishusha katika majabali, basi jabali lingepasuka pasuka na kutawanyika vipande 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 vipande.
Pande vipande vipande.
Lakini Qur'ani leo hii imeshuka katika vifua vyetu. Vifua ni vigumu kama matransformer ya umeme haya.
Subhanallah.
Vifua ni vigumu kama mameza ya kamari. Ukimwona mtu kifua kikubwa hichi, kamuulize kwenye kifua chako kuna nini?
Kuna nini?
Hakuna hata kitu kimoja katika kifua chake.
Ana nyimbo tu, ana kamari.
Hakuna hata kitu kimoja katika kifua chake. Na Mwenyezi Mungu mtu huyo amemkataa, asema mtu asiyekuwa na kifua, asiyekuwa na kitu katika kifua, asiyekuwa na aya yake yoyote katika kifua, huyo ni Baitul Haramu sawa na jumba bovu.
Mashallah.
Huyo ni Baitul Haramu sawa na nini?
Jumba bovu.
Sawa na jumba bovu. Lakini mtu sifa hizo za jumba bovu yeye kwake hakuna neno, hapana shaka. Yeye akawa jumba bovu, la vuja, halifai kitu. Yeye kwake bora kalala, kaamka, kala, kala, kalala, kaamka, maisha yake anakwenda. Lakini huoni kwa Mungu akutoa sifa. Na katika ubora Mungu alikupa ubora, lakini usije ukaona kwa nini leo Mungu anakutoa sifa ukatafuta ubora wako, kwa sababu katika ubora wa mwanadamu Mungu asema lakad khalaqnal insana fi ahsan taqwim, nimemuumba mwanadamu kwa umbile bora na uzuri na sifa zote, ametoa katika kila aina ya ubora ya uzuri ambacho akiona wewe.
Naam.
Kwa sababu wewe labda unaona uzuri, Mungu angelisifu lile jumba la Dubai, Burj Khalifa, lile zuri, daraja zuri, lakini sifa zote amempa mwanadamu. Asema lakad khalaqnal insana fi ahsan taqwim, nimemuumba mwanadamu kwa umbile bora na uzuri. Shanifahamu eh?
Fahamu vizuri shehe.
Na vile vile katika sifa zake zote ana uwezo yeye ambao madaktari wote wameshindwa.
Ndio.
Madaktari wanaweza kufanya sajari ya kila aina ya sura, pua, kila kitu, lakini wameshindwa kufanya sajari ya sauti.
Naam.
Madaktari wameshindwa kufanya sajari ya sauti kwa sababu gani? Anasema Mwenyezi Mungu siku ya mwisho mdomo utafungwa huu, viungo vitatoa ushahidi.
Naam. Subhanallah.
Alyauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun.
Yaksubuni.
Anasema mdomo utafungwa huu, viungo vitatoa ushahidi. Masikio yatasema mimi nilikuwa nikisikia ya watu, baada ya kuwa samii umsikize Mwenyezi Mungu. Miguu yenyewe itaongea, mimi nilikuwa nikienda sehemu fulani tukakaa kibarazani, tukilagati. Ushanifahamu eh? Ushanifahamu eh? Macho yenyewe atasema haya, mimi nilikuwa nikipenda sana kuchungulia nyumba za macho, lakini wakati huo mdomo umefungwa.
Na ndio maana nikakwambia madaktari wameshindwa kufanya sajari ya sauti, yeye ndio Mwenyezi Mungu anafanya sajari ya sauti, anaitoa sauti katika ulimi, anaileta kwenye jicho linaongea, sikio linaongea, umenielewa? Miguu inaongea. Yeye ndo anafanya sajari ya sauti peke yake, lakini madaktari wana uwezo kufanya sajari ya sura, pua, sijui nini, lakini sajari ya sauti madaktari around the world imewashinda.
Allahu Akbar.
Anaweza kufanya sajari ya sauti ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio siku hiyo midomo itafungwa.
Naam.
Katika suratu Yasin kuna kipande kinasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Midomo itafungwa, viungo vitaongea vyenyewe, ndio viungo vitatoa ushahidi vyenyewe. Yani maana yake ile sauti anaihamisha kutoka kwenye ulimi inakuja kwenye kidole, kidole kinaongea hiki hiki mimi nilikuwa nikichokoa jicho, hiki nilikuwa nikichokoa sikio, hiki nilikuwa nikichokoa pua, kidole kinaongea.
Naam. Mashallah. Ndugu mtazamaji wa Shabab TV, tuko maeneo ya Magomeni na tuko tunapata darasa neno la kiimani kutoka kwa ndugu, na pasi na shaka unapata kile nafsi yako inahitaji kupata. Tupo katika lengo lile lile, fadhaki. Tunakumbushana katika lengo la kukufanya uhufishe imani yako. Tunafufua chanzo chako cha. Naam, Sheikh unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdi Ismail.
Abdul Ismail.
Naam.
Mashaallah. Abdul Ismail.
Naam.
Umesoma kidogo, umedurufu durufu kidogo Qur'an.
Ndio, nimedurufu durufu kidogo, lakini kuongea kidogo sijakuwa siko tayari kuongea.
Ni neema hii. Kama umedurufu kuongea utaki, basi tusome Qur'an, kasema kwa sababu kuna fadhila kubwa za kusoma Qur'an, sio?
Ah, tosha.
Naam.
Tosha, tosha.
Isome warau kidogo Sheikh.
Ah, tosha shehe.
Basi Mahmud, kwa niaba ya mwalimu wangu tusomee kidogo Qur'ani.
Naam.
Sheikh, mwalimu wangu anaona haya kuisoma Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhamilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Hii ni Suratul Bakara aya ya mwisho. Na wakati wa mambo mengi, mapenzi ya maumbile Mwenyezi Mungu alivyoumba na alidhihirisha na kuthibitisha, anasema Suratul Bakara peke yake ilikuwa inatosha kuwa ni jumuiya ya maisha ya viumbe wote kuishi, ilikuwa inatosha kuelezea. Ana uwezo na ana uhakika na amethibitisha Mwenyezi Mungu asema hii Suratul Bakara peke yake ilikuwa inatosheleza katika maisha ya viumbe wote, katika maumbile yote alivyoumba, ilikuwa Suratul Bakara inatosha kuwa ni katika kuwa ni siratul mustaqim, yani katika njia iliyonyooka itunyooshe sisi. Suratu hii, suratul moja, Suratul Bakara hii sura moja, Suratul Bakara. Lakini akazileta nyingi kwa sababu ya kuwa ajua kuna binadamu hao ni viburi, ajua kuna binadamu hao ni viburi, lazima waletewe sura zao.
Ni viburi. Ni kweli.
Ije sura moja kwa moja imlenge yeye kama yeye, kama ilivyoshuka sura ile wakati wanawake pale wameitilafiana wakati wa Mtume, Mungu akawashushia wanawake ile sura yao, kadi sami Allahu kaula lati tujadiluka fi zawjiha watashtakihi ila Allahi. Manake Mungu asema nimewasikia wanawake hao, yani kadi sami Allahu, yani Mungu kasikia.
Wanawake hao. Ndio.
Kadi sami Allahu kaula lati, yani nimesikia kauli zao wanawake hao.
Sawa.
Kadi sami Allahu kaula lati, yani Mungu amesikia kauli zao. Kadi sami Allahu kaula lati tujadiluka fi zawjiha watashtakihi ila Allahi, yani wanawake wao walikuwa wakishtakiana wao wenyewe kwa wenyewe, ikashuka sura kabisa, sura yao ya kuwapaswa wao kama wao, ili wapate kupaswa kuwa na hukumu yao wao, la kwao ni hili ni hili ni hili ni hili. Na ndio maana akawa haitoshi Mwenyezi Mungu kuitumia Suratul Bakara peke yake katika kuwa inastahili na kutosha kuwa ijumuishe viumbe wote.
Sheikh Mahmud, umegusa hii sura ambayo imewagusa kina mama.
Naam. Naam.
Na kina mama ndio wapo katika majumba yetu.
Naam.
Kina mama hawa ambao tumewapa majukumu ya kusimamia vizazi vyetu.
Naam.
Hebu ieleze vizuri sura hii ili kina mama hao wanaopata kutazama sasa hivi Shabab TV waweze kupata mawili matatu kutokana na sura hii inshallah.
Wakina mama hawa naanza na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad alikuwa na wake zake hawa wakati huo.
Wanne.
Ana Ummu Salama, ana Hafsa, ana Bi Hadija, ana Bi Aisha.
Naam.
Yule Bi Hafsa alikuwa ni fundi sana wa kutengeneza asali.
Ndio.
Sasa wale wake zake Ilikuwa Mtume akiingia kwa Bi Hafsa anaweza akakaa karibia masaa 3 yale extra, ambayo kuwa anaweza akakaa kwa mke huyu manne, masaa manne, masaa manne, lakini akifika kwa Bi Hafsa anakuwa na masaa 3 extra. Sasa wale wakasema mbona akizama mule kwa Bi Hafsa anakaa sana? Ikabidi Mtume awape sifa za Bi Hafsa, bwana mimi nikikaa mule napikiwa asali, au ukikaa mule wapikiwa asali. Sasa inabidi wale wakajenga fitna wale wake zake watatu, Ummu Salama, Bi Hadija na Bi Aisha.
Ndio. Bi Aisha.
Wakajenga fitna kuwa bwana akitoka kwa Bi Hafsa kule tumwambie bwana mdomo wako wanuka, nenda kasukutue bwana, hiyo asali yako si haitufai bwana. We kama huko apikiwa asali ni bora ukakaa huko huko ukala asali ukawanta ukawanyuki, usije huku. Basi Mtume siku hiyo kwa kutoka kule kwa wake zake wote kusikia habari zile, ikabidi arudi kwa mkewe Hafsa akamwambia usinipikie tena asali, usinipikie tena asali, hiyo asali ni haramu.
Asali.
Mungu akamshushia sura nzima akamwambia la tuharimu, yani usiharamishe nilivyohalalisha mimi kwa kutaka radhi za wake zako, kwa kutaka matakwa ya wake zako. Usiharamishe nilichohalalisha mimi. Asali ni dawa ya maradhi zaidi ya 1000. Asali ni dawa ya maradhi zaidi ya 1000.
Ya maradhi zaidi ya 1000.
Kwa hiyo wanawake wanayo tabia hii ya kutengeneza fitna, na fitna ikawa kubwa. Mungu mwenyewe kawasifu, anasema wanawake wana vitimbwi zaidi ya ibilisi. Wanawake wana vitimbwi zaidi ya ibilisi.
Zaidi ya Ibilisi.
Sasa wakatengeneza vitimbwi, Mtume akavikubali. Ah, hii asali itakuwa haramu, mbona nimeenda kwa mke wangu huyu mdomo wanuka, nimeenda kwa mke wangu huyu mdomo wanuka, kwa mke wangu huyu mdomo wanuka. Itabidi hichi kitu itakuwa sio kizuri, kwa sababu kitu kinachowaudhi watu, kwa sababu Mungu asema yakumudhana wala tajasasu, yani msichunguzane, msiudhiane wala msibugudhiane. Kwa hiyo akaona labda ili jambo linawaudhi watu, na katika kumuudhi mtu ni haramu mojawapo. Katika kumuudhi mtu ile kabisa kakadhibika ni haramu mojawapo, kwa sababu kila kinachodhuru afya yako ni haramu. Watu wasema sigara sio haramu, lakini kama inadhuru afya yako ni haramu. Ushanifahamu? Haramu sio lazima nguruwe. Kama nguruwe ni haramu, Mungu asingeruhusu asema ukikutana naye porini kula kidogo. Hujui au? Mwenyezi Mungu mwenyewe asema yule nguruwe si haramu, lakini umekutana naye huko katikati ya msitu, una njaa ya siku 7, apita mbele yako.
Naam. Naam.
Kidogo kama kuna kipanga pap, alafu unachukua kipande tu ambacho kuwa kama kijirobo tu cha halua hivi, yani ile ule upate kujishikiza hapa na unapofika unapokwenda.
Unapokwenda. Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo uharamu upo, lakini tuangalie ule uharamu wenyewe ambao kuwa unakusudiwa uharamu kwa wakati ule.
Sheikh Maulid.
Naam.
Nyakati za nyuma tulikuwa na mashehe maarufu wachache sana, lakini masala ya dini na harakati za kiimani zilikuwa zikienda mbali kila kukicha.
Naam.
Sasa tuna wingi wa mashehe tena maarufu na mashuhuri kweli kweli, na wanasema hasa hasa kweli kweli, wanasema kweli kweli wakisimama kwenye mimbari. Kwa nini bado tunaonekana swala la kiimani kwa watu linarudi?
Swala la kiimani kwa watu linarudi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ikifika zama za mwisho watu imani zitawatoka. Ikifika zama za mwisho watu imani zitawatoka. Watu hapo awali, awali hapo wakati wa mwenyewe mtume yupo, watu walikuwa wana imani, watu wana mioyo, watu wajitolea. Abubakar alitoa mali zake zote Saidina Abubakar, mpaka mtume amwambia umeacha nini? Asema mimi nimeacha la ilaha illallah mala rasulullah. Saidina Uthman bin Affan yeye alinunua kisima kile, jamani choteni maji mwezavyo. Lakini Waislamu wa sasa hivi kila wanachoachiwa wanakiua, hawajali kuutanua Uislamu na dini, wanajali kutanua matumbo yao.
Naam.
Waislamu wa zamani wameutanua Uislamu, lau kama si Waislamu wa zamani ndio wao mashehe na wazungumzia mashehe wa zamani.
Mashehe unawazungumzia. Ndio.
Lau kama sio imani Maka isingefika vile. Lau kama sio imani Maka isingekuwa vile. Maka imeanza kijimsikiti kidogo tu kama msikiti wa Kinjanga, kama msikiti wa Kichangani. Maka imeanza msikiti mdogo tu kama msikiti wa Kichangani. Lakini sasa hivi Maka ni kama vile unavyosema kutoka Ubungo mpaka Magomeni. Sasa hivi ni msikiti mmoja tu kutoka Ubungo mpaka Magomeni. Waislamu wana imani, Waislamu wamejitolea, Waislamu wameutanua ule msikiti. Umenielewa? Lakini Waislamu tuliokuwa nao, hasa tuliokuwa nao huku Afrika, hawa mashehe wetu wa Afrika, hawa ni mashehe dini tu riziki, dini tu riziki.
Hawa mashehe wetu. Hawa mashehe tulionao.
Yani dini wamefanya ndio njia ya kutafuta riziki. Wanasimama kwenye membari, unamsikia mtu anakuambia kabisa, naihusia nafsi zangu, naihusia nafsi yangu, ikisha nazihusia nafsi zenu. Yani naihusia nafsi yangu, ikisha nazihusia nafsi zenu. Kamwangalie yeye anaihusia nafsi yake.
Baadaye ahesabu peke yake, ahesabu peke yake lile jikapu la sadaka lile. Imepatikana 800,000, imepatikana 800,000. Nyinyi mshaondoka, lakini mwajaambiwa next week ya next week imepatikana 800,000, imefanywa nini? Na wakati kuna mtu alipa maji, kuna mtu alipa umeme, matajiri wapo ambao wanajitolea vile vile, eh? Sasa zile zote zinakwenda wapi?
Sasa
Ukimuuliza shekhe, mbona mnakula za msikiti? Akwambia ale nani kama sio mie? Mie ndo nafagia msikiti, nakuta makozi yako kule kwenye birika, nakuta wewe umeingia chooni umeacha kila kitu, nasukuma mie. Nani ale pesa za msikiti kama sio mie? Anakujibu yale majibu ya karaha kwa yeye ana haki ya kuzila zile pesa za msikiti.
Sheikh Maulid, hawa watu wamejitolea kwa ajili ya masuala ya dini. Asubuhi yao ni dini, mchana yao ni dini, jioni yao ni dini. Muda wao wa kuhangaikia masuala mengine tofauti na dini wameufanya kuwa ni mchache.
Mwenyezi Mungu
Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotutaka ama nini?
Mwenyezi Mungu pale anasema yauma aljumaa za nudia min salati fantashiru fil ardhi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Asema inapowajia Ijumaa nyote fungeni biashara zenu, nendeni msikitini mkaswali, na baada ya kuswali fantashiru fil ardhi, tawanyikeni ardhini mkatafute riziki, wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Yani yeye mwenyewe ndiye mwenye kuruzuku. Sasa je, kipengele hichi wapi kinakuruhusu ukae msikitini tu wewe riziki yako iko hapo hapo? Kipengele hichi tu kinakutosheleza, japokuwa sitaweza kuexplain vizuri, lakini nadhani wenye fahamu, wale wenyewe wenye kuijua Qur'ani vizuri mmeelewa ni kitu gani. Japokuwa nitashindwa kuexplain vizuri, lakini hichi kipande kinamaanisha inapowajia Ijumaa mfunge misikiti yenu, mwende yani mfunge maduka yenu inapowajia Ijumaa, mfunge maduka yenu, mfunge biashara zenu, mwende msikitini mkaswali, na baada ya kuswali fantashiru fil ardhi, mtawanyike ardhini.
Mfunge biashara zenu.
Wabtagu min fadlillah wa dhkurullaha kathira la'allakum tuflihun.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutakutana wakati mwingine. Shukran.